Wasio na vyama na wenye vyama. Katiba mpya sio mali ya CCM, katiba mpya ni ya wananchi.
Okay. Naomba nitakuja kwako, nitakuja kwako. Sasa ni muda sio nyinyi kuulizana maswali, mimi nauliza maswali.
Yes. Yeah.
Nitaanza kwako, nitakuja kwako. Unavyosema katiba ya wananchi una maana gani? Na kwamba wananchi ndo sisi au wananchi ni vyama vya siasa?
Kwanza nchi ni mali ya wananchi. Yaani sisi kwa mfano falsafa yetu sisi tunasema people centered, people's power ndio falsafa ya chama chetu. Yaani nchi ni mali ya wananchi na ndio wenye madaraka ya juu kabisa. Tanzania hatujawahi kuandika katiba. Wananchi hawajawahi kuandika katiba. Hii tulionayo ya 77 iliandikwa na watu 22. Hayakuchukuliwa maoni ya Watanzania. Hatukukaa baada ya kumtoa mkoloni tujitawale kwamba tunataka tujitawaleje. Tuwe na rais awe na madaraka kiasi gani? Hii check and balance iweje?
Lakini katika demokrasia
Yeah.
pamoja na principle nyingi zilizopo za demokrasia, lakini pia the right of minority wanaweza kufanya jambo, au hiyo tunaiona?
Yes. Yeah. No. Minority wanayo right ya kusikilizwa. Lakini majority ndio wana make decisions. Na ndio maana hata hii ya kwetu ni three line whip. You give the minority the voice, the right to speak. Lakini the majority they make decisions.
Lakini
Ambayo hata bunge lililopita hata sisi minority hata kusikilizwa tulikuwa tusikilizwe. Hotuba zetu zinachanwa. Hamna kusikilizwa.
sasa nitakuja kwako sana.
Kwa hiyo hoja nayo isema katiba ni document ya wananchi wote, sio ya wanasiasa peke yao.
Okay. Sawa, nitakuja.
Lakini wanasiasa wana sehemu kubwa kwa sababu ni document ambayo muda wote wanayo wao.
Nitakuja kwako.
Yes.
Kwa mtu nilivyomwelewa Mheshimiwa mbunge Kasalali, anajaribu kuonyesha kwa mfano wewe ni mjumbe wa kamati kuu na ni mjumbe wa baraza kuu la chama.
Yes. Yes. Yeah.
Mwingine anaweza kujua alikuwa wakati una compare labda kwenye hizi katiba ya vyama anajaribu kutafuta ile legitimacy ya Chama cha Demokrasia kama kinao uhalali wa kupigania katiba.
Yeah. Yes.
Anajaribu kuonyesha hivyo akiwa na maana kwamba mfano wewe ni mjumbe wa kamati kuu na ni mjumbe wa baraza kuu.
Yes. Yes.
Si mara moja, mara nyingi binafsi nimekuona mfano haukubaliani na wale wabunge 19. Kwa mfano, natolea mfano tu wale wabunge 19 haukubaliani, the same to John Heche mbunge mstaafu wa Tarime, na ninyi ni sehemu ya maamuzi, ni sehemu ya maamuzi.
Yeah.
What if wale watu wakaja kesho wakaitwa kwenye baraza na wakasikilizwa na baraza likaamua vinginevyo, je, mtafanya fair? Kwa hiyo anajaribu kuonyesha
Hilo swali umeonyesha, lakini lazima nijibu. Ngoja, nimekuelewa hivi.
kwamba legitimacy anajaribu kuionyesha.
Ukireduce swala la katiba ya nchi kwenye kiwango cha katiba ya vyama, you are making a big and vital mistake, kwa sababu yani vyama vya siasa vinakufa na kuondoka.
Sasa
Tunazungumzia document ya muhimu ambayo ndio itaregulate kila mtu. Sasa yani huwezi kwenda kwenye
Najaribu kukuonyesha mheshimiwa mbunge anavyosema. Karibu sana. Nakuja hapo. Karibu sana.
Nyanda, kuna shida moja kwenye huu mjadala.
Tulia.
Wewe ungekaa ukatulia. Mimi nataka nikwambie kitu sawa sawa.
Subiri kwanza mheshimiwa.
Mimi na kuelewa.
Nisije niweke line sawa. Hiyo nilikuwa najaribu kudigest hoja ya huyu.
Huwezi kuwa kipi kinaanza, katiba ya nchi au katiba ya vyama?
Sasa Nyanda,
Kwa sababu katiba za vyama zinatokana na katiba mama.
mimi nataka
Sheria zote zinatungwa kutoka kwa katiba mama.
sasa katiba jambo la nchi.
Asante sana.
Tunazungumzia katiba ni ya nchi.
Yes.
Sasa anayesimamia swala la katiba ya nchi anatokana na chama kisichokuwa na katiba bora, kwa sababu hao wameamua wana vikao vyao vya ndani wanafanya, na unaona hata nani yake anaandika tofauti, kwa vinginevyo wajitoe
Anasimamia nani? Tunataka tusimamie mimi na wewe. No. Hatutaki tusimamie sisi. Sisi tunataka tusimamie wote. Sisi tunataka tusimamie wote Nyanda, sio peke yetu.
kwa sababu
Tunasema hawa jamaa tutengeneze katiba ya pamoja, wao hawataki.
Naomba tusikilizane sasa.
Watanzania mwaka jana ukiangalia kabisa wakati tunaomba kura sisi, bwana mkubwa ameomba na mimi nimeomba kura. Ukiangalia mikutano yake huyu katiba mpya aliitaja sana, pamoja na Jesca. Jesca hakutaja katiba mpya, alitaja alichotaja mwenyewe. Mwisho wa siku watu wa Iringa wakachagua Jesca.
Huyu bwana sasa anabuni sasa. Kwa sababu huyu sasa anabuni vitu.
Ngoja kwanza sikize.
Mimi nasema sasa watu wa Iringa,
Anabuni sasa.
Unayo nafasi ya kuja kurespond.
lakini mimi mwenyewe kwenye mikutano yangu sikuwahi kutaja katiba mpya. Mimi nilikuwa nazungumza maendeleo ya wananchi, nilikuwa nazungumza namna ya kupeleka huduma kwa wananchi.
Katiba mpya sio takwa la chama.
Sasa hawa kama sio takwa la chama waliache sasa, kwa sababu wao hawana hata uhalali wa kulidai hawana.
Katiba sio takwa la chama. No, mimi no.
Sasa ninyi mnasimama kama kina nani?
Hatudai sisi, tunasema hivi sisi wa Tanzania, sisi wa Tanzania.
Sababu mnafanya kwenye vikao vyenu ndio Hii nchi ni mali ya wananchi.
Kwani nchi mali ya nani? Ni mali ya nani? Na mimi ni mwananchi.
Sasa sauti ya wengi, sauti ya wengi.
Sasa mimi si ni mwananchi. Kwani nchi mali ya CCM? Hii nchi sio mali ya CCM brother. Sikiliza nikwambie.
Na hii katiba sio mali ya Chadema, tunakubaliana.
Si nakubaliana. Ndio maana so hapo tunakubaliana.
Kwa sasa sisi kama Watanzania,
Ndio maana nasema sisi tunakushauri wewe kwamba katiba hii imempa madaraka makubwa rais. Rais huyu hawezi kuwa Mungu akajua wakurugenzi wote, akajua majaji wote, yeye peke yake haiwezekani.
Hakuna rais ambaye amepewa mamlaka ya kimungu, kwa sababu unajua mamlaka
Katiba hii si ndio inasema hii katiba yetu? Kwani rais, kwani majaji wanateuliwa na nani?
Ngoja kwanza.
Hoja yangu mimi nasema tushirikiane mimi na wewe.
mimi nataka
Kwanza mimi naamini nyinyi ni wabunge wenye uzoefu kwenye bunge na tumekubaliana kwa pamoja, kuna watu wanatutazama.
Yeah. Ndio. Yes.
Sasa mkishindwa kuvumiliana, mimi nataka kuonyesha Watanzania jinsi gani mnavyojionyesha kwamba kama mtashindwa kuvumiliana nyinyi, maana yake sisi tufanyeje sasa wananchi?
Tatizo bwana Mheshimiwa mbunge anaona kwamba katiba ni mali yetu.
Nyinyi ni viongozi, tunabidi tuwavumilie
Sisi tumesema sio mali yetu. Tunasema
tunaanzia hapo kwamba katiba sio mali ya Chadema, na hata mjumbe wa kamati kuu amekiri kwamba sio mali yao,
sio mali yetu. Ni mali ya nchi.
mali yao.
Yes.
ni mali ya Watanzania.
Ndio.
Kwa hiyo
Sasa ni Watanzania gani wamewatuma hawa kutafuta katiba?
Unataka Watanzania watutume Watanzania wa wapi sasa? Kwani we wa wapi sasa?
Sasa basi mmejituma, kwa sababu kama ni mali ya Watanzania na hakuna ushahidi gani kwamba Watanzania wamewatuma hawa kutafuta katiba?
Yaani huyu bwana tunacheza mpira, tunasema tutafute mwamuzi ambaye hatapendelea. Wewe unasema mimi huyu huyu.
Unasema wewe
Mimi nasema tushirikiane.
sasa turespondi swali lake. Ngoja tufanye hivi, tujaribu
Tushirikiane kutafuta mwamuzi.
tafutie
kurespond. Ngoja kwanza tujaribu kurespond swali lake. Yeye wote mmekubaliana, nilikuwa nawasikiliza kwamba wote mnakubaliana kwamba katiba hii sio ya vyama vya siasa.
Kwamba tunahitaji katiba. Ni ya wananchi.
ni ya wananchi.
Sasa mbunge anauliza hivi, nyinyi mmetumwa na nani?
Sasa
Na nani? Okay.
Ngoja kwanza, na wewe usiingilie ili ajibu.
Sisi ni stakeholder. Haya, sisi ni stakeholder. Sawa? Sisi Chadema ni stakeholder, we have followers. Kwa data zetu tuna watu zaidi ya milioni 6 ambao ni members wa Chadema ambao huwezi kuwakataa. Lakini hatusemi sisi hatujasema katiba tutaiandika sisi. Tunataka vyama vyote viwe on board, tunataka NGOs, tunataka viongozi wa dini, tunataka wanafunzi wa vyuo, tunataka kila mtu aingie. Hii katiba iwe
Okay. Kwa hiyo CCM ni wanaweza kuwa na wenyewe ni sehemu ya wadau. Ngoja kwanza. Na wewe unaweza kuwa CCM ni sehemu ya wadau.
kudai katiba.
sisi kudai katiba ipi?
Na ukadai katiba. Hii inaombwa.
Hii anayosema Mheshimiwa Msigwa,
Mheshimiwa
Labda tuseme ya Warioba, ya tume ya Warioba unaisemaje?
mimi yani tume ya Warioba iwe katiba yoyote ile, iwe katiba yoyote ile, sisi kama Chama cha Mapinduzi, wananchi wakihitaji katiba tutahitaji, kwa sababu kwenye maoni
Ambayo ililetwa na Jakaya Kikwete, unaikataa? Wahitaji mara ngapi tulichukua maoni? Tulishachukua maoni ya nchi. Wewe watake mara ngapi?
mlichukua maoni mkaenda, mlikuwa wewe mmoja wa watu waliokuwa kwenye ile bunge, mkatoka nje badala ya kumalizia maoni ya wananchi, na mlivuruga nyinyi mliotoka nje.
Ndio. Ilivurugwa ile hapa.
Kwa sababu mfano hapa mimi nikitoka nje hapa nani kavuruga?
Sasa tulivuruga vipi? Sasa tulivuruga vipi?
Kwamba sasa mimi hapa tushindwe kujadili na Mheshimiwa Msigwa, kwa sababu kazi ya wanasiasa ni
Sasa sisi tulivuruga vipi? Wao wakamaliza mchakato.
Ana hoja, ngoja.
kujadili, kwamba mimi na Mheshimiwa Msigwa tunajadili jambo, alafu mimi niinuke nitoke nje nikafunge mdomo na plasta, mimi ndio nimevuruga
Mi leo kwa sababu ngoja tumeamua kukubaliana hivi.
Sasa nimevurugaje?
mjadala, kwa sababu tutakiwa
Si umalize kati nimetoka.
Profesa.
twende.